Kwa sheria za dini Islama, Qur'ani na Sunna kuzisoma. Kwa sheria za dini Islama, Qur'ani na Sunna kuzisoma. Alosema Rasuli.
Wapendwa watazamaji popote pale mlipo duniani, amani za Mola na rahma zake na baraka zake ziwe juu yenu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Leo katika kipindi chenu Bustani ya Maarifa tutakuwa na mgeni adhimu ambaye anatukirimu bali anatutajirisha kwa yeye ni mgeni wetu, si mwingine ni Sheikh wetu mpendwa kutoka Zanzibar, Sheikh Uthman Maalim. Assalamu alaikum Sheikh Aziz.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali yako Sheikh?
Alhamdulillah, asante, nimekaribia,
Karibu sana, jihisi upo nyumbani.
niko nyumbani Omani, amani.
Na jazakallah khair. Tukupa fursa kuambia ndugu zako watazamaji.
Alhamdulillah, nimeipata fursa hii naishukuria, na insha Allah Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi yale ambayo tutakayoyaongea yatoke moyoni, yaingie katika nyoyo, yalete athari insha Allah iliyokuwa njema.
Jazakallah khair Sheikh. Sheikh, bila shaka wanasema warabu dawamu alhali min almuhali, baina ya haya na haya binadamu lazima apitie mitihani mbalimbali. Lakini kwanza kabisa, kwa kuanza mwanzo wa kipindi chetu, mtihani una nafasi gani katika Uislamu Sheikh wangu?
Hakuna budi, mitihani ni katika sunnatul haya, yani mwendo na sunna ya maisha. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaufanya mtihani kwetu sisi ni tofauti na mitihani mingi ambayo tunapitia katika hii dunia.
Ndiyo.
Na cha ajabu kwa Muislamu ni kufeli kwa mitihani ambayo Mungu amemwekea.
Subhanallah.
Mfano, Allah anatuambia katika Qur'an, wala nabluwannakum bishay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfusi wath-thamarat. Hii ni mitihani, lakini sema wabashiri sabirin.
Bila shaka. Allahu akbar.
Sasa mitihani ya Allah katoa leakage, yani kabisa. Unajua ukienda kwenye mtihani ndio mtihani, mwalimu hawezi akakwambia kesho utakuja nitakuuliza kama arkanul Islam, hakwambii.
Naam.
Au nitakuuliza kama arkanul iman. Atakwambia tu kuna mtihani.
Ndio.
Wewe mwenyewe utasoma pahala popote unapotaka, ukitawaka labda utakuwa hivi, lakini Allah mitihani yake kaisema kabisa, min khawf aljuu naqs min alamwal wal anfus wathamarat.
Ipo wazi. Allahu akbar.
Sasa hiyo mitihani ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametueleza ni hii, tunafeli hivyo hivyo. Yani mtihani ulioambiwa na mwalimu kesho nitakuuliza 10 mara 10 ni ngapi, alafu unaenda kufeli, wewe utakuwa ni mtu wa aina gani?
Subhanallah. La ilaha illa
Kwa hiyo Waislamu wanajua kwamba mitihani ipo na tumeambiwa vipi tuipokee. Wabashiri sabirin alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, na kaandaa kabisa zawadi ulaika alaihim salawatu min rabbihim wa rahma wa ulaika humul, mpaka mwisho.
ujira.
Kwa hiyo mitihani ni kitu cha kawaida, lazima kitakukuta na ni sunnatul haya, maisha yote lazima yawe na mitihani, na ni vitu ambavyo vile vile vinatengeza hali, kwa sababu kama si mitihani unadhani sisi tungeishi vipi katika hii dunia? Lakini inakuja mitihani pia kutukumbusha, kututengeza. Waarabu wanamsema, wanasema dharbatu allati la taqtuluk inama hiya tuqawik, yani pigo lisilo kuua linakufanya unakuwa na nguvu zaidi.
Kutulea. Naam. Allah. Zaidi.
Kwa hiyo mitihani nayo inakutoa, inakurekebisha, unarudi na kuweka katika mahala pengine pazuri. Kwa hiyo mitihani kitu cha kawaida, Sheikh Rashid.
Na unaisomaje Sheikh wangu barakallahu fikum aya ambayo inasema alladhi khalaqa almauta walhayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala?
Tayeb, kwa hakika hiyo ni katika minwali hiyo hiyo kwamba sisi tumekuja hapa duniani ni darul bala walibtila, ni nyumba ya masaibu na kuonjwa.
Naam.
Na ndio maana nikasema moja katika malengo ya kuumba uhai na mauti ni sisi kutuonja. Katika Suratul Mulk iliyosema tabaraka alladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa almauta walhaya limadha liyabluwakum.
Naam, ndio. Wal hayata.
Na hii inakupa wewe kama kiumbe ujue kwamba mitihani, mashakil, matatizo Ni juz'un min alhayati lan yatajazza, lazim it's a part of life, yani lazima ujue kwamba ndio maisha, na ndio maana nikasema baina ya mauti na uhai, na ndio sisi tunaishi baina ya vitu viwili hivyo, alhayata almaut.
Ambayo umeumbwa nayo. Ndiyo, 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 ndiyo.
Lakini kaanza na mauti ili yatabadara ila dhihni, yani haraka haraka wewe ujue, hata kama hakuna uhai, lakini ujue mwanzo kwamba kuna kufa. Kwa hiyo hii kufa inatakiwa tujue mwanzo kabisa kabla ya uhai.
Allahu akbar. Subhanallah.
Na Allah subhanahu wa ta'ala kila katika jambo ametuwekea maonjo yake na akatuwekea zawadi ya namna ya kuyapokea haya maonjo. Na mtume wake sallallahu alaihi wasallam katika hadithi nyingi ametufundisha kwamba kumbe hata haya mitihani na misukosuko haiji ikakuacha bure bure.
Ndio.
Anasema katika hadithi, ma yusibu lmuslim min nasabin wala wasabin wala adha wala ham wala gham, hizi zote anasema hata ashauka yushakuha illa kafara Allahu biha, inakuwa ni kafara la wewe kusamehewa madhambi yako.
Naam. Allahu akbar. Allahu akbar.
Yani hapa kaihesabu vitu, ham, kuwa na hamu ya kitu sana, wazungu wasema ile anxiety pia inakuwa sababu ya wewe kusamehewa, au gham, majekejeke, au hazan au huzuni.
Naam, naam. Aina ya wasiwasi.
Ikiwa pia huzuni unaipata pia inakuwa, au nasab, tabu, wasab, yani maradhi almulazim, mtu labda ana sukari, ana kansa na nini na mwende, hivi vitu vyote mpaka mwisho, hata shauka yushakuha, hata ukichomwa mwiba ule mwiba, basi Mwenyezi Mungu vitu hivi vyote yukafiru Allahu bika sayiat, anakusamehe makosa yako, inakuwa sababu ya kusamehewa makosa.
Tabu. Pressure. Na hapa ndo linakuja swali muhimu sana Shekhi, tofauti baina ya wawili katika kupokea mitihani. Kuna mmoja anayapokea haya akiwa ameyakinai kwamba anampatia thawabu, akitaraji thawabu zitokazo kwa Allah jalla jalalu, lakini kuna wale ambao wanakuwa mapokezi yao ni tofauti kidogo, huyu na huyu. Shekhi, unamzungumzaje?
Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam kasema, ajaban li amri lmumin inna amrahu kullahu khair in asabathu sarra shakara fakana khairan lah wa in asabathu darra sabara fakana khairan lah wala yakunu hadha illa fi mu'min.
Allahu akbar.
Unaona, ndo tofauti ya watu wawili. Mu'min akipatikana na jambo linalomfurahisha akafurahia, ushukuru, akasema alhamdulillah, ikawa khair kwake, ikawa mina shakirin.
Naam, naam. Allahu akbar.
Na akipata jambo lenye kumdhuru, lenye ambayo limemkwaza, la madhara kama mitihani, sabara fakana khairan la, yeye husubiri na kuvumilia, pia ikawa khairi.
Fakana khaira. Allahu akbar.
Kwa hiyo kilta alhalataini kwake yeye inakuwa kheri, hali zote mbili.
Ndiyo, ndiyo. Allahu akbar.
Ikiwa zuri anashukuru, na Mwenyezi Mungu anawapenda wenye kushukuru. Ikiwa kwake yeye sio zuri, anasubiri, anakuwa pia miongoni mwa watu waliopata kheri kwa kuvumilia, na wale wabashiri sabirin. Nasema na haya au hili hulipati kwa mtu yoyote isipokuwa mu'min.
Allahu akbar.
Yule ambaye hana imani, akipatwa na haya mambo anaweza hata akatukana, Mungu ndo unaniona mimi tu, wazungu why me, why me, lakini unajua kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ananionja.
Ndiyo.
Na kuna hadithi Mtume anatuambia man yuridillahu bihi khairan yusibhu au yusib minhu.
Minhu.
Kuna ile hadithi man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fi din, na kuna man yuridillahu bihi khairan yusib minhu, yani anampa mitihani, balaa.
Naam. Fi din, naam. Minhu, naam. Misiba mbalimbali. Naam, naam.
Mtume sallallahu alaihi wasallam aliingia siku moja akamwona mama anaitwa Ummu Saib, wa hiya tartaidina, imetumia lafdhu tuzafzafina, yani tartaid.
Musaid.
Akamuuliza, ya Umma Saib, lima tuzafzafina, mbona unatetemeka? Qalat humma ya Rasul Allah la baraka Allahu fiha.
Subhanallah.
Anasema ya Rasul Allah, naumwa homa, Mungu asipe baraka. Yani kama Anaidhamu ile homa, akamwambia Umma Saib, la tadhumu lhumma fa innaha tadhhabu bikhataya bani adam, usitukane homa, inakusafisha.
Naam. Allahu akbar.
Ndio maana Mtume alikuwa akisema la bas tahurun insha Allah, la bas tahur, unatahirishwa.
Allahu, naam, naam.
Huyo hata hii mitihani tukiitumia vizuri inakuwa maslaha.
Naam. Inatuinua, inatuinua. Na vile vile katika hadithi Sheikh wangu mpendwa Sheikh Uthman Maalim, Allah kuhifadhi, Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema idha ahabba Allahu qauman ibtalahum, hii vile vile unaisomaje Sheikh wangu?
Na ni katika hilo hilo tunalolizungumza kwamba Mwenyezi Mungu anapowapenda waja anawaonja. Sio kila maonjo huyu mtu yamemfika kwa sababu ya labda yeye ni mtu mbaya. Watu wengi huwa wanatafsiri hivyo, kiboko kile Mungu anampiga kiboko, unaona hali yake yule bwana alikuwa hapana.
Ndiyo. Subhanallah taala. Kwa sababu kadha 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 kadha. Naam, naam, naam.
Sio kila maonjo ambayo yamemfika mtu ukafikiria ni kiboko anapigwa. Ndio maana Mtume akasema ashaddu nnasi balaan al-anbiya. Sasa kuna kiboko gani wanapigwa mitume?
Subhanallah. Almasumuna.
Lakini ndio watu waliokuwa wana mitihani mikubwa. Kuna mitume mpaka walikatwa vichwa, wengine nushiru bilmanashir, kama wanakatwa kama mbao kwa msumeno, makaridhu, wanakatwa kwa mikasi.
Ndiyo, ndiyo. La ilaha illa Allah. Quridhu bilmaqarid.
Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam kenda Taif, badala ya watu kumpokea kwa maua na vigeregere wakampiga mawe hata damiyat qadamaha. Hii yote tumeisoma katika sira ya Bwana.
Naam.
Je, ni kiboko kile?
Hapana.
Ile ni mitihani, na ni watu wanaopendeza zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Hasha, hasha.
Kwa hiyo ashaddu nnasi balaan al-anbiya thumma al-amthal fal-amthal, na kila atakayejifananisha na mitume na yeye atakuwa na maonjo.
Allahu akbar. Ndio maana Mtume akasema faman radiya falahu ridha.
Falahu ridha wa man sakhita fa alayhi sakh.
Naam.
Na kama kitu kama hicho, ukiridhika umefaulu namna ya kuyapokea.
Naam.
Lakini kama hujaridhika ukanungunika, ukaomboleza, ukapigana, basi kuna double blow, mitihani mara mbili.
Subhanallah. Mtihani wa kutoridhika, kujiweka katika tafash.
Unapata na yale yaliyokusudia.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Na sasa unatakiwa we ubadilishe. Mtu anasema mtu akikupa ndimu usikunje uso, ichukue katekate, tia na tangawizi, tia na sukari kidogo, isage, utaona unavyotoa juisi nzuri.
Naam, naam. Naam.
Kwa hiyo hii ina maana kwamba hata likikupata jambo zuri wewe libadilishe.
Allahu akbar. Naam, naam. وبالمثال يتضح المقال. Sheikh Bilal ibn Rabah al-Habashi anaadhibiwa fi yawm shadid harr, aliwezawezaje kulihimili ule mtihani Sheikh wangu?
Aiwa, radhiyallahu anhu. Naam, hiyo ndo uone kwamba tarbia aliyowalea hawa watu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ilifika pahala pake na wakaifanyia kazi, na matunda yake ndo tunayaona leo.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Akitajwa Bilal tunasema radhiyallahu anhu, na ni mtu ambaye kwa katika zama zile watu walimuona ni mtu duni, mtu anatoka huko Ethiopia, mtu ambaye hayuko katika ngazi na wale waliokuwa vigogo pale, lakini namna alivyokuwa akiyapokea mambo kama alivyokuwa akiyaona pale, ilifika Umar akasema Abu Bakrin sayyiduna wa ataqa sayyidana, yani Bilal anamuita sayyid.
Naam, naam. Allahu akbar, Allahu akbar. Bwana wetu. Allahu akbar.
Wakati ni mambo kama yale na matokeo kama haya na imani kama hii na namna ya kuhimili misukosuko aina mbalimbali.
Ndugu zetu wapendwa, ndugu zetu katika imani, katika nchi ya Uturuki na Syria hivi karibuni wapata mtetemeko Sheikh, na bila shaka huu mtetemeko ni mtetemeko wetu kwanza, kama ni Waislamu, kinatutetemesha kile ambacho kinamtetemesha Muislamu wote katika ulimwengu. Hili Sheikh unalizungumzaje?
Kwanza ni lazima kama Waislamu tuhuzunike, tuwaombee dua, tuwe tunafurahia kwa furaha yao na tunahuzunika kwa huzuni zao.
Naam, bila shaka.
Waman lam yahtam bi amri almuslimina falaisa minhum, asiyejishughulisha na mambo ya Waislamu asijihesabu kwamba yeye ni miongoni mwao.
Falaysa. Naam.
Almuslim akhul muslim la yakhdhuluhu la yadhlimuhu la yuslimuhu. Mtume anatuambia Muislamu ndugu yake ni Muislamu, asimdhulumu, asimpeleke katika hatari, asimsababishie adha yoyote.
Naam.
Wanatakiwa wapendane, lakini pia unatakiwa we uishi humum na ghumum na ahzan na afraha za Waislamu wenzako. Abdullah ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma aliwahi kutukanwa na bwana mmoja, matusi matusi, akamwambia atashtumuni
Subhanallah.
Wa inna liya thalath khisal,
Allahu akbar.
unantukana mimi na nina mambo matatu mazuri. Na kwanza, innani la amurru ala ayatin min kitabillah, kama tunavyomjua ni turjumanu alquran, mimi naipitia aya katika aya za Allah subhanahu wa ta'ala, wadidtu law anna kulla muslimin ya'lamuha au ya'rifuha au ya'lamu ma'naha, natamani kwa elimu nilokuwa nayo ingekuwa kila Muislamu naye anayo elimu hiyo, anajua.
Naam.
Yani nalitamani lile ambalo na watamania wenzangu lile ambalo niko nalo mimi, yale mazuri yote.
Naam.
Hii elimu ukaombewa dua, Mtume akisema Allahumma faqihhu fi din wa allimhu ta'wil.
Tawil. Naam.
Hii ni dua ya Mtume.
Allah.
Basi anatamani elimu yake yeye ingekuwa kila Muislamu katika ulimwengu anayo.
Allahu akbar.
Kisha hilo jambo la kwanza anasema wa ana asma'u anna hakiman adilan fi baladin ma yahkumu an-nas bil adl fa afrahu bidhalik wala'alli la uqadi au la ataqadha ilayhi abadan.
Allahu akbar. Subhanallah.
Mi wanasikia kiongozi pahala fulani anaamiliana na watu wake kwa uadilifu, basi nikawa nafurahi kwamba kiongozi Muislam pahala fulani anaamiliana na watu kwa uadilifu, hilo likanifurahisha.
Ndio.
Hata kama mimi hata siku moja sitokaa nikahukumiwa na kiongozi huyo, lakini nafurahi tu huko huko aliko kwa kazi nzuri, nafurahia mazuri ya Waislamu wenzangu,
Subhanallah. Kama walivyosema furaha yao ni furaha yetu.
ni furaha yetu.
Naam, naam, naam.
Anasema la tatu, anasema na asma'u bi anna sahabatan amtarat fi makan kadha wa kadha, mvua imenyesha pahala fulani, nasikia habari. Mfano utasikia huko Zanzibar leo kumenyesha mvua, kheri kaleta matunda, mwisho wa dunia huko yakaja mazao yake nini.
Sema Waswahili mwisho wa dunia.
Asema fa afrahu bidhalika, kwamba wamepata neema ya mvua, fa afrahu bidhalik.
Allahu akbar.
Na katika ardhi hizo walaisa li biha min saima, sina wanyama, sina shamba huko, yani mimi sipati kitu chochote, nafurahia kwamba wenzangu wamepata neema.
Allahu akbar.
Unaona, hizi ni mafunzo kwamba kumbe sisi tunatakiwa tusiishi tu kama Muislamu individual peke yako tu uko nyumbani wewe unajifurahia lako lako, ili anania, yani umimi. Ndio maana tukiwa katika sala tunasema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hata ukiwa peke yako Sheikh Rashid useme iyyaka a'budu wa iyyaka asta'in, kwa sababu sisi ni umma, ni wamoja, kila kitu chetu pamoja, tuwatamanie wenzetu mazuri.
Allahu akbar. Ndio, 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 ndio. Na ni wamoja.
Kwa hiyo tukisikia Uturuki, Suria, pahala popote katika dunia Waislamu wamepata masaibu, masaibu yao ni yetu.
Kabisa.
Kwa hiyo ni kuwaombea dua na kuwapa misaada inayohitajika kwa njia moja au nyingine.
Ndio.
Hata katika suala la kama mtu ana uwezo wa kufika kule akawafariji, afanye hivyo, kwa sababu wako katika kuhitajia.
Naam, naam. Tafish.
Nimesikia mpaka leo wa watu 10,000 takriban Turkia waliokufa, wanaiendelea na namba inapanda, ambao wamepata majeruhi zaidi ya watu 53,000 kule Suria, zaidi ya watu 3,000 wamekufa.
Subhanallah, subhanallah. Walioathirika, waliokufa. Subhanallah. Subhanallah, subhanallah. Ndio, ndio. Leo mmoja ameamka, Sheikh wangu mpendwa, ghafla ameambia kwamba watu wako 20 wote wamefariki, wamepangwa mbele yake namna hii.
Unaona sasa, baina lailatin wa duhaha unapata family nzima.
Subhanallah taala. Na unabaki peke yako.
Ni msiba, ni msiba mkubwa. Na rais wa Uturuki ameita karitha al-kubra, tragedy. Yani ni jambo ambalo ni kubwa sana, limetoka katika saitara, na watu wengine bado wako chini, watoto wadogo.
Subhanallah.
Ukiangalia zile image na nini, unatoa machozi kwa kweli. Kwa ajili hiyo lazima tuwe nao ndugu zetu kwa dua, na ni mambo ambayo yanatokea.
Kabisa kabisa.
Na kuna risala pia Mwenyezi Mungu anatupa sisi.
Ndio, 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 ndio.
Na tumeambiwa, Mtume ametuambia katika alama za Kiyama, zalazil, al-khasf wal-mas, zote hizi zitatokea.
Kathratu naam, naam, naam.
Na zalazil hizi zilizotokea Uturuki, Sheikh, jana nimepata habari mpaka huko kwetu imetokea katika sehemu ya daraja 4 point nafikiri 3 huko
Kwa percent fulani. Subhanallah. Na wanasema kama ni mkondo ule ule.
wa Tanga kule na Pemba imetokea.
Na subhanallah.
Kwa hiyo sote tuko kwenye jahazi hilo hilo moja.
Naam, naam.
Kwa hiyo tunapata Tambihi ya kukumbushwa, Mungu anatubutua.
Naam.
Unaona vitu kama hivi ni barua kwamba amka, unafanya nini, uko wapi, unaendelea nini?
Ndiyo. Ndiyo.
Wakati wote sisi tuko juu ya ardhi, lakini tunaweza kuwa chini ya ardhi.
Na hapa ndo linakuja swali muhimu sana Sheikh. Bila shaka katika maafa mbalimbali wako wale ambao wanaopatwa na msiba huko kuusikia tu, laisa man raa kama samia, kama sisi, lakini vile vile vipi ataupokea muumini pamoja kwa imani yake msiba ambao utakuwa umepata yeye mwenyewe moja kwa moja, bighadhi nadhar ikiwa msiba huu ni hizo zilzali au msiba wote au afa lolote ile katika maisha yake.
Sawa. Naam. Kwa mumin hakuna kitu ambacho kinakuja bure bure na kinakwenda bure bure.
Ndiyo.
Mwenyezi Mungu anapokuletea jambo mumin, wewe mwenyewe na kwa mujibu wa hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, pia vitu vipo vingi ambavyo ametuambia vitakupateni kwa sababu ya mambo kadha wa kadha pia yanayotokea. Kwa hiyo inavyokuja zalazil kama hizi, na tumeambiwa kwamba Allah katika Qur'an anasema kinachokupateni ni kwa sababu ya yaliyochumwa na mikono yenu. Pia haya yanatokea, fabima kasabat aidikum, mikono yetu imefanya mengi na tumefanya mengi mengi.
Ma asabakum min musibatin fabima aidikum. Subhanallah.
Ukiingia kwenye social media hizo, mambo ya WhatsApp, Instagram, YouTube huko, yani kila pahala unaona kweli kwenye ma TikTok huko tumechuma mengi sana.
Facebook. La ilaha illa Allah.
Na mara nyingine hivi vitu Allah subhanahu wa ta'ala anataka kutupiga kidogo tupate kuamka na turudi. Anasema la'allahum yarji'un walanudhiqannahum min duna.
Annahum min al'adhab al-adna duna al'adhab al-akbar.
Ahsant, tunaweza tukawaonjesha tena, kuonja tu, hiyo sio moja kwa moja, tunawaonjesha tu adhabu ndogo ndogo, sio zile kubwa kubwa, pengine watarudi hawa watu.
Naam. Naam. Subhanallah, subhanallah.
Sasa ikiwa tunazungumzia leo wanaume kwa wanaume, wanawake kwa wanawake, ushoga, mambo ya LGBT haya nini,
Ushoga hayapiti hivi hivi, lazima iwe kuna la'allahum yarji'un.
la'allahum yarji'un. Sasa umefika wakati turudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na lazima hizi risala Allah anatupa ili sasa mmezidisha, mmekwenda mbali sana, rudini. Na sisi ndio tunaotakiwa zaidi kuedheka, wama yatadhakkaru illa ulul albab. Na sisi ndo Allah subhanahu wa ta'ala ametusifu Waislamu, tunafahamu haya mambo.
Naam.
Kwa hiyo tuchukue kama indhari hizi na maonyo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na tuanze sasa safari ya kurudi kwa Allah, tutubu madhambi yetu, turudi kwa Allah, tufanye istighfar kwa wingi ili kuondoa hizi athari.
Ndiyo athari za maafa
Naam. Na yote Mwenyezi Mungu Subhanahu,
au tunasema sababu za maafa.
sababu za maafa, na kwa sababu hizi ni sababu za maafa, maasi.
Ndiyo
Anasema mmoja katika washairi aliwahi kusema akasema, innal maasi tuzilu ni'am, anasema idha kunta fi na'matin far'aha, ukiwa umepewa neema ichunge ile, fa innal maasi tuzilu ni'am wadawim alaiha bishukri lilahi fa innal ilaha sari'un niqam.
shu'mun kullaha. Naam, naam, naam.
Yani wewe unadumu kwa kumshukuru Allah juu ya neema, kwa sababu Mwenyezi Mungu kama alivyokuwa ni mwenye kuruzuku na kuleta khair, ni sari'un niqam, hapo hapo ni mwepesi wa nakama, anaweza kunakimisha.
Ndiyo.
Sasa hivi ukaona majumba tulokuwa nayo, angalia Uturuki wanasema zaidi ya majumba 6,000 yameporomoka na chini kuna watu yana.
La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Bali wamesarih wengine, samahani Sheikh, wanasema kwamba tumeishi na vita miaka 13. Yani mishituko tuliona katika miaka 13 haiwi sawa na mtetemeko tuliopata katika sekunde 30
Sekunde tu. Je, ingelikuwa nusu saa au dakika 5?
au dakika 5. La ilaha illa Allah.
Kwa hiyo Allah anaweza akadamirisha hii ardhi yote kwa sekunde 5 tu, na chini ya hapo.
Naam, naam, naam. Subhanallah, subhanallah, subhanallah.
Kwa hiyo tuamke na turudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah anafurahi kurudi kwetu kwake.
Ndiyo, ndiyo.
Ndio maana wanasema katika lugha ya Kiarabu kila neno linakuwa linaabir au linaeleza namna ya ukubwa na ufasaha na maghza na marma na mabna ya lile neno kwa upeo mkubwa sana.
Allahu akbar. Ha?
Unajua lugha ya Kiarabu ni tajiri.
Natam.
Wanasema jaa, qadima, wafida, hadara, ata, zote hizi inakuwa neno moja tu, amekuja.
Naam. Naam. Amekuja.
Lakini kaja vipi?
Naam.
Kuna hapa kaja na wenzake, kaja peke yake, kaja kutoka mbali, kaja kama mjumbe lakini neno moja.
Allahu akbar. Naam. Naam.
Lakini Kiingereza huwezi, unaona zamani tulikuwa tunasema hebu niambie maana ya anta, so you, anti, you, antuma, you, antum, you, antunna, you.
You. Fakira.
Kiarabu imebadilika yote, kila nini imekupa neno.
Naam.
Kwa hiyo anaposema Allah subhanahu wa ta'ala, idha nudiya lis-salati min yaumi al-jum'ati fas'au, ile neno fas'au lenyewe linakupa picha halisi ya haraka haraka, nendeni mfanye haraka, msichelewe, kwa sababu ila dhikrillah, katika dhikri ya Allah, kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, unatakiwa watu wasichelewe.
Sa'i. Allahu akbar. Naam. Allahu akbar.
Na sisi tumeliona jambo kubwa ni riziki na pesa katika hii dunia, lakini katika riziki Allah anasema famshu fi manakibiha wakulu wa ilayhi nur.
Naam. Kulu min rizqihi. Naam.
Famshu fi riziki, tembeeni tu, hakuna haja kufanya haraka, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili jambo anasema fi samai rizqukum wama tu'adun.
Naam, naam, kwa sababu wama tuadun.
Sasa na kuna asbab ambazo Allah ameziweka zifuate, lakini yani lisikupe ghamu ukawa la tadhlimanna, kwa sababu unatafuta riziki.
Naam. La tasriqanna. Naam.
Ewa, la ta'jalanna fa inna arrizqa laysa bilajali, arrizqu maktubun fi lawhi ma'a alajali law annana sabarna lakana arrizqu yatlubuna walakin khuliqa alinsanu min ajal.
Min ajali, la ilaha.
Riziki ile kwamba usiwe na wasiwasi nayo. Alaika bitaqwa llahi in kunta ghafilan, alaika bitaqwa llahi, mche Allah kama umeghafilika, yatika bil arzaqi min haythu la tadri fakaifa takhafu alfaqra wallahu raziqan faqad razaqa at-tayra walhuta fi albahr waman dhanna anna arrizqa yati biquwwatin ma akala al-usfuru shay'an ma'a an-nisr.
La tadri. Naam. Allahu akbar.
Hizi zote ni kukupa wewe itminan kwamba mas'alatu rizqi husimat, na ni mwenyewe subhanallah.
Naam.
Ma uridu minhum min rizqin wama uridu an yut'imun inna Allaha huwa arrazzaqu dhul quwwati almatin. Yote haya nataka kukufikisha pahala kwamba riziki tunaenda tunatembea, dhikrillah tuna sa'i haraka haraka, lakini kuna pahala ambapo tumeambiwa tuchomoke kwa spidi kali, tuende wapi?
Wasari'u.
Ndio hapo ulipopataja wewe, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ard.
Allahu akbar. Naam.
Kurudi kwa Allah tunatakiwa musaraa, liannaka la tadri, utaishi mpaka lini.
Ndio. Naam.
Kad tamut sasa hivi
Kabisa. Na hapa Sheikh, ndio linakuja swali muhimu sana, masala ya taswif. Huenda mtu akamsikia Sheikh Uthman sasa hivi anatoa tahadhari, anapendekeza tauba, watu warudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini anasema labda kesho, au akamshurutisha Mwenyezi Mungu ili nitubu lazima anipe kadha na kadha na kadha.
ana
Hili Sheikh unaelekeza vipi Sheikh?
kwa kweli wewe unaweka una mkataba na Allah kwamba utaishi hapa duniani mpaka lini. Ndio maana vijana wa wenzetu wengi, mbona uendi haji, uwezo unao. Sasa bwana, bado mimi bado kijana, nataka angalau nifike miaka 70, 65, nikienda kule nikirudi, basi nakamata msaafu wangu na tasbih, nimemaliza.
Subhanallah ta'ala. Subhanallah.
Yani kana kwamba anasema sijamaliza mimi mambo madhambi yangu kufanya. Je, una mkataba na Allah?
Subhanallah ta'ala.
Wakati wowote wewe utaondoka. Qad yamradu almarid wa qad yamutu alinsan.
Kabisa.
La yadri alfaqiru mata ghinahu wala yadri alghaniyu mata yailu. Hujui tajiri utafukarika lini, wala maskini hujui utapata lini utajiri. Kwa hiyo lazima tufanye haraka, taswifu tauba ile saufa atub, saufa atub, utajikuta uko kaburini na hukufanya kitu chochote. Kwa hiyo ni mapema, fanya kila kitu, hujui lini utaondoka katika hii dunia, na ndio maana ukaambiwa tufanye haraka, sari'u.
Sasa na hapa nakumbuka kisa kifupi. Sheikh wangu mmoja katika vijana alipokuwa yatamada fi maasiyati llahi subhanahu wa ta'ala, akaijiwa na wenzake fulani, Una maasi Mwenyezi Mungu, jirudi, rudia mahesabu yako, tubu ila Allah subhanahu wa ta'ala. Akasema na akijibu asema mimi sasa hivi na umri wa miaka 40, na sisi min usra muammira, tunaishi sisi, tunaishi bado. Nikifika karibu na umri aliyofia babu yangu ambao ni miaka 60 sio kadha, anasema basi nitatubia.
Allah
Wanasema kutoka alipopewa nasaha hii mpaka alipopata ajali ya gari na akafa, alikujua sekunde 20 tu Sheikh, sekunde 20 kutoka pale alipotoka na kupata ajali na akafa pale pale.
Allah
Hii ni taswir Sheikh Al-Aziz.
Allah. Taswifu ni mbaya sana, kwa sababu ndo yule aliyetweet pale katika mawaqif al-ijtimai akasema, lamma kuntu saghiran kuntu adhunnu anna almauta la yakhtifu illa alajdad, falamma kabirtu raaitu anna almauta ya'khudhu man huwa asghara minni au fi makani min alumr.
Subhanallah. Naam.
Kwa hiyo anasema jamani, nilikuwa mimi nafikiria hawafi isipokuwa wazee tu, watu wazima, kina mama, kina bibi.
Naam.
Nilikuwa nafikiria hivyo, lakini nilipokuwa nikaona kumbe mauti yanakuja kutuchukua hata watoto wamezaliwa leo, hata watoto katika umri wangu au vijana katika umri wangu. Kwa hiyo anasema basi naona kila akifa mtu mtaani, kaanna almauta yahmisu fi udhuni wa yaqulu saaudu ilaika hatman, we utakuwa next sasa hivi, mimi nitarudi, jiandae.
Subhanallah. Subhanallah.
Unajiandaaje? Basi anasema ya jamaa, la taghtab ahadan, la tajrahu ahadan, la tadhlim ahadan, la taj'al nafsaka fawqa ahadin, fakulluna rahilun.
Allahu akbar. Allah.
Usitakabbar, usijione, usidhulumu, usimtete mtu, usimsengenye mtu. Sote tunaondoka, na kuondoka huenda ikawa sasa, kama sio sasa ni sasa hivi, wakati wote tunaweza tukaondoka.
Na subhanallah.
Kwa hiyo ndo Mtume akasema istaidu lilmauti qabla nuzul, jiandaeni na mauti kabla ya kutembeleni. Na kujiandaa sio kuchimba kaburi lako kabisa au sanda kabisa. Unakwenda na nini?
Naam.
Atardha an takuna maa qaumin lahum zad wa anta bighairi zad. Na Allah anasema watazawwadu fa inna khaira zadi taqwa, chukua zawadi. Safari hizi za kawaida tu, ukienda pahali hujabeba zawadi watu hatakuona muungwana. Je, hiyo safari ambayo hakuna tena kurudi, lazima tuchukue zawadi hii.
La ilaha illa Allah.
Tunakwenda mbali sisi wageni wa hapa Oman tumekuja, huu ugeni wa kawaida, unanisikia na kusikia, unaniona, lakini kuna safari hiyo mshasema, laisa algharibu ghariba shami walyamani inna alghariba gharibu lahdi walkafani.
Allahu akbar. Allah.
Sio mgeni anayekwenda Yemen na Oman na Sham na Syria. Mgeni ni yule anayekwenda kaburini, anayekwenda akavishwa sanda, anayetiwa katika mwanandani, yule ndo mgeni.
Naam, naam.
Sasa mgeni yule ana nini alichokibeba?
Hakuna.
Kwa hiyo yote ni mazingatio makubwa ambayo tunapata sisi kwa mitihani mbalimbali. Turudi kwa Allah subhanahu wa wallahu afrahu bitaubati lallah afrahu bitaubati ahadikum, Mwenyezi Mungu furaha yake kwa toba ya mmoja wenu, Mtume anasema ni kubwa kuliko, akapiga mfano yule mtu aliyepoteza ngamia wake, akawa juu yake kuna chakula na kinywaji chake, akamtafuta duna jadwa, baadaye akaona nimeshakata tamaa, wacha nilale nifilie mbali, sina chakula sina kinywaji.
Allahu akbar. Allah.
Akakaa chini ya mti. Baada ya kuamka, anasema akamuona huyo ngamia wake yuko mbele yake, wa maahu taamuhu wa sharabuhu, kila kitu chake kipo.
Allah akbar.
Basi kwa ile furaha akakosea mpaka kuomba dua, akasema Allahumma anta abdi wa ana rabbuk, ya Rabbi, wewe ni mja wangu na mimi ndo Mungu wako.
Subhanallah.
Mtume anasema akhta min shiddati alfarh, furaha yake imemchanganya, badala ya kusema Allahumma anta rabbi wa ana abduk, kapeleka vice versa.
Allahu akbar.
So, furaha Allah unaporudi wewe kwake, furaha yake ni kubwa sana, kwamba alima abdi anna lahu rabbun, amejua mja wangu kwamba kuna mwingine wa kusamehe, hakuna isipokuwa mimi.
Naam. Naam.
Basi akarudi kwangu.
Ndiyo.
Na ndio maana yule mama alionekana anakwenda anamtafuta mtoto wake mchanga, alipompata akamweka kifuani, watu wakaona huruma nyingi alizokuwa nazo mama anammiminia mtoto wake. Basi fallahu arhamu min al-ummi ala waladiha, Mwenyezi Mungu anahurumia waja wake kuliko anavyomhurumia mama mtoto wake.
Allahu akbar. Allah.
Rehma za Allah subhanahu wa ta'ala ni kubwa sana. Kwa hiyo sari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha, haraka haraka, wakati huu tulionao, kila wakati, hata ukipata fursa umeenda kwenye labda uko kwenye taburi ya ATM, Daqaiqul intidhar ij'alha istighfar, leta istighfar, rudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Naam, naam. Istighfar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar.
Umewekwa pale unasubiri khadamat fulani, rudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Umeenda pahala, yani kila wakati uwe una la yazalu lisanuka rataban bidhikrillah, kila wakati umtaje Allah.
Naam, naam, naam.
Na nini maana yake? Ala bidhikrillahi tatma'innul qulub, nyoyo zinatulia, zinapata utulivu wa hali ya juu, na dhikri inafanya maajabu.
Tatmainnu alqulub. Naam, naam.
Kuna kisa kimoja Sheikh, kama utaniruhusu, mmoja ulama baadhi yao wana kinasibisha na Imam Ahmad, wengine wanasibisha na bwana mmoja katika wacha Mungu waliopita akiitwa Ibrahim ibn Adham.
Tafadhali, tafadhali, tafadhali. Uwanja wako Sheikh. Naam, naam, maarufu.
Basi anasema alikwenda kutembelea mji fulani, akaingia msikitini usiku akasali. Wakati amemaliza kusali salati al-isha, mgeni, sina pa kwenda, nitalala hapa hapa msikitini. Lakini watu wenye mtaa pale kwamba bwana, time msikiti watu washasali nini, tunafunga usiku sasa hivi toka. Na mimi mgeni niache nilale hapa hapa, wewe ukija ukifungua msikiti alfajiri utanipata hapa. Sasa turuhusu watu kulala. Unajua msikiti mara utakuja utaona saa haipo nini, vitu kama hivyo vimeanza zamani vile vile.
Naam, naam. Subhanallah.
Bwana akasema mimi sina pa kwenda, toka toka toka, akamburura akamtoa nje.
Oh.
Sasa pale nje akapita mtu mwingine, kaambia bwana, twende nyumbani. Akamjua huyu ni mgeni, kamchukua nyumbani. Sasa yule mtu alikuwa khabazi na pika mikate nini. Sasa kucha mwenyewe na kanda mikate yake, kila kikanda bismillah, subhanallah, alhamdulillah, akibeki mkate wake bismillah, alhamdulillah.
Allahu akbar, Allahu akbar. Subhanallah.
Yule mtu akashangaa, yani haukauki ulimi wake wa kumtaja Allah.
Allahu akbar.
Akawa anafurahi na kumwona mtu yule, akaambia ya hadha amruka ajib, kutoka lini wewe unafanya? Muda mrefu sana. Akajua lazima kuna athari. So kweli wewe kuna athari gani umeiona kutokana na kazi yako ya kumwomba Allah kila wakati, kumtaja Allah? Sema wallahi hakuna kitu nachomwomba Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa ananipa.
Allahu akbar.
Lakini kuna kitu kimoja nimemwomba sana, naona bado sijakipata.
Bado bado.
Kitu gani? Akamwambia mimi namsikia huyo mtu anaitwa Ibrahim bin Adham, namsikia sana, mcha Mungu huyo, natamani kabla sijafa nimuone, namuomba Mungu kila siku anionyeshe, lakini sijawahi kumuona.
Huyo mtu.
Yule akalia, akamwaga machozi, akamwambia abshir fa ana Ibrahim ibn Adham.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Yani, na sio hivyo tu, mimi nimebururwa msikitini, kumbe nabururwa kwa ajili tu Mungu hajakuonyesha wewe.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Dhikri sio mchezo.
Kabisa.
Tuishi na kumtaja Allah, kumfikiria Allah, kumdhukuru Allah kila wakati kama alivyokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Athari yake ni kubwa sana. Mwenyezi Mungu inshallah aturuzuku ndimi zenye kumtaja kila wakati.
Amin, amin, amin. Sheikh wangu, swali la kumalizia tunapozungumzia daur duat, walinganiaji katika kukabiliana na kuliwaza umma pamoja na mitihani yote ambayo leo tunaiona mbele yetu ayana.
Naam.
Daur duat Sheikh ni ipi?
Naam, alaikum bil ulama falaula al ulama la daa al ibad au la sara an-nasu kalbahaim.
Subhanallah, subhanallah.
Jilazimisheni kuwa karibu na ulama, lianna al ulama warathatu al anbiya, na manabii kazi yao ilikuwa hiyo, wadhakir fa inna dhikra tanfau lmumin fadhakir in nafaati dhikra.
Naam.
Zote hizi ni dau za mitume. Sasa mitume hawapo, mitume representative wao au wanaochukua nafasi zile ni madua na ulama wa kweli.
Naam.
Ulama na maduat pia wanafanya kazi hiyo hiyo, kwa sababu risala iko juu ya mabega yao.
الصادقين.
Kwa hiyo ni juu yao sasa kuifanya kazi ile ile ya mtume. Na moja katika mambo muhimu ambayo maduat wetu leo wamekosa ni ile hadithi ya mtume kuifanyia tatbiq, yassiru wala tuasiru wabashiru wala tunafiru, yani fanyeni wepesi msifanye uzito, na bashirianeni au wapeni watu bishara njema, wala msiwafukuze watu.
لا نعم نعم نعم. سبحان الله. نعم.
Leo badala ya watu kuwaita katika Uislamu, maduati wengi leo wanawatoa watu katika.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
Sisi wenyewe hali zetu ni hizi taabani, alafu wewe umekuja kuwagawa watu na kuwatoa watu. Hizi ndizo zinazoharibu. Kuna Mmoja aliwahi kusema akasema, ana la akhsha ala lislami min a'daihi wa innama akhsha ala lislam min ad'iyai, yani siogopi maadui wa Uislamu, wale wenyewe waliokuwa wanajiona wao ndio watetezi wa Uislamu, wao ndo nawaogopia, wao ndo wanaotuharibia wengi wao ambao hawafuati zile nyayo za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kulingania
La ilaha illa Allah. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na haya ndio nashuhudia leo Sheikh Aziz.
na kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia ud'u ila sabili rabbika bilhikmati wal mau'izati alhasana. Sasa wao wanatafuta tabrirati nyingi kwa kukosa kwao hikma, basi wanaudhuru Uislamu zaidi kuliko kuunufaisha.
Subhanallah. Subhanallah ta'ala, subhanallah. Jazakallah khair Sheikh, labda kama una nasaha au kalima ya mwisho ungependa kuiwasilisha Sheikh.
Wallahi mimi nimefurahi kwa kuja katika ardhi ya Oman. Walau anna ahla Omana ataita lama darabuka wala ma sabbuka, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kusema.
Karibu sana.
Na nafurahi kuja katika nchi hii kuonana na ndugu zangu Waislamu na kuipata fursa hii. Kwa hakika naweza kusema kwamba laqad fatahu abwaba qulubihim qabla abwabil buyut, kwa ajili yetu, na sisi hatuna kuwalipa. Allah anasema man asda ilaikum ma'rufan fakafi'uhu fa in lam tajidu ma tukafi'uhu fad'u lahu. Na waombea dua ndugu zetu wote na Waislamu wote waendelee kubaki katika istiqama na wawe katika hali ya kujali wengine, kwa sababu huo ndio Uislamu.
Amin, amin.
Na aliyekuwa mgonjwa Mwenyezi Mungu amponye, aliyekuwa na matatizo Mwenyezi Mungu amuondoshe matatizo yake, aliyekuwa na hali mbaya Allah ambadilishie ila ahsani ahwali.
Amin. Amin.
Hicho ni kitu kikubwa ambacho naweza nikamalizia mazungumzo yetu Sheikh.
Amin, amin. Amin. Jazakallah khair. Nasema daiman wa abadan Sheikh wetu Oman, utaikuta ukija Oman utakuta sisi ndio wageni na wewe ndio mwenyeji.
Allahu akbar, Allah
Allah ajali hayo katika mzani ya yako. Tunakwambia daima tibta wa taba mamshaka wa tabawwa'ta min aljannati manzila. Jazakallah khair Sheikh Uthman.
anta min alkhair, barakallahu fik.
Amin, amin. Na wewe mpendwa mtazamaji, tumefika mwisho wa kipindi cha leo. Tulikuwa na mgeni wetu adhimu, mwalimu wetu, shekhe wetu, mzinduzi wetu, shekhe wetu Uthman Maalim. Jazakallah khair Sheikh.
Anta min alkhair, barakallahu fik.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Warithi wa nabia utuletea yote tunotakiwa kutambua. Warithi wa nabia utuletea yote tunotakiwa kutambua.